Bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2021 mwaka 2022 iliyosomwa hiyo jana na Waziri wa Fedha Ukur Yatani haikuwasanza wahudumu wa bodaboda. Kuongezwa kwa asilimia 15 kwa bidhaa za pikipiki kukionekana kuwanyima usingizi.
Tunaona mara mingi result ama matokeo yatakuwa labda ni kwa kuwa Rais mstaafu Mwai Kibaki ndiye alileta pikipiki hizi, akazileta zikiwa hazina kodi, akazileta zisaidie wengi ambao walikuwa hawemo makazini, na kwa sasa tunahofu kwamba wengi watakosa makazi, na kukosa kazi mara mingi itakuwa matokeo ni kwamba wengi watarudi kwa uhuni, wengi wataanza kusumbua wazazi, wengi wataanza kusumbua jamii. Kwa hivyo tungeomba pia serikali, kwa kuwa mara mingi tungesema kupandishwa kwa bei ama kupandishwa kwa bidhaa Kenya ni sababu ya siasa mbaya.
Kulingana na mwenyekiti wa wahudumu wa bodaboda kaunti ya Machakos, Alan Musembi, wanakadiria hasara na hali ngumu ya kiuchumi.
Pikipiki mingi pia tunahofia kwamba zitasimama kwa sababu wengi hawataweza kujigharamikia kununua spare zile zinaunda zile pikipiki. Kwa hivyo tuna hofu kwamba watu wengi watasimamisha kazi yao.
Hata hivyo, wanawataka wafanyabiashara wa bodaboda kuwa wabunifu kwa kutafuta mbinu mbadala ya kuwaongezea pato, la sivyo wawe tayari kupambana na changamoto zinazojitokeza kutokana na ongezeko hilo la asilimia 15 kwa vifaa vya pikipiki.
Na uchumi ulivyo na pigo liliopo la ugonjwa wa korona, biashara hakuna. Na kwa sasa kupandisha pikipiki kwa asilimia 16 ni kichapo kwa mwana bodaboda wa kawaida, kwa kuwa ukiangalia mtu wa bodaboda mara mingi anabeba dada yake, ndugu yake, kaka yake, jamaa zake, na kuwapandishia bei huwa ni vigumu.
Mustafa, mhudumu wa bodaboda, anasema wanatabiria kukumbana na changamoto zaidi. Kulingana na Alan, bei ya pikipiki itapanda, hivyo kuchangia katika uovu katika jamii kutokana na idadi ya vijana waliokuwa wakikimbilia pikipiki kama kitega uchumi kukosa kazi.
Hapo kama mwananchi wa kawaida na pia mwendeshaji wa bodaboda, inakuwa kidogo kuna changamoto kubwa kwa vile kwamba vitu vimepanda bei. Siwezi nikasimama pale kamuongezea abiria eti nauli kwa sababu mafuta yamepanda ama kitu fulani kimepanda. Kwa sababu kama 16% inapoongezeka lazima mafuta yatapanda bei, petroli. Na changamoto kubwa katika vifaa vyote vya maduka au spare kwenye maduka inalingana na mafuta kupanda.
Wanaeleza kwamba makali ya korona yanawalazimu kubeba abiria mmoja tu kwa wakati mmoja, hivyo wanatumia pesa nyingi kugharamia mafuta.
Kama watu wa bodaboda na uchumi ulivyo na pigo liliopo la ugonjwa wa korona, biashara hakuna. Na kwa sasa kupandisha pikipiki kwa asilimia 16 ni kichapo kwa mwana bodaboda wa kawaida, kwa kuwa ukiangalia mtu wa bodaboda mara mingi anabeba dada yake, ndugu yake, kaka yake, jamaa zake, na kuwapandishia bei huwa ni vigumu. Kwa hivyo inabaki mwana bodaboda anabaki kwa ile bei yake ya zamani kwa mteja wake, na ilhali bei za bidhaa zile ambazo zinafanya kazi ya bodaboda ikiwemo ni spare na pikipiki yenyewe zimepandishwa bei.
Hivyo wanaitaka serikali angalau kuwakumbuka kwa kuwapunguzia bei ya mafuta.
Serikali kuu iangazie zaidi, imtizame kwa ndani mwananchi wa kawaida, ndo mwananchi wa kawaida aweze kuishi Kenya nyumbani kwake kwa amani, kwa raha na kwa starehe.
Electin Odera, Undugu TV.